Wa Gachagua. Thank you.
He, he, he. Changamwe. Nyinyi mumejitokeza namna hii, haki natolea nyinyi kofia. Changamwe hoi! Changamwe hoi! Riggy G amefika hapa Changamwe kutembelea makazini wake. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Cousin hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Asante sana my cousins, I've missed you tangu the last time I was here. Tangu tuachane tumesukuma Kasongo vibaya sana, si ndio? Na nimekuja hapa, si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake, kazi yake, si nifanye kazi yangu? Si kila mtu asukume kazi yake? Si kila mtu asikuze kibaro yake? Riggy G akifanya kazi yake iko makosa? Hapa Changamwe munasemaje? Ati munasemaje? Changamwe munasemaje? Mombasa munasemaje? Changamwe munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? King'ei aende asiende? Wangapi wanasema King'ei aende, King'ei aende? Bas, mimi nimemaliza maneno. Si sasa naweza ondoka. Kukipatikana pahali hapa karibu, mnioneshe, nikamate chupa mbili tatu nitafute usingizi. Ama niendelee? Niendelee nisiendelee? Sasa watu ya Changamwe, wacha nione kama mnajua nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wetu wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani nachukia jamii ya Wakamba? Nani na mdharau kiongozi wetu Kalonzo Musyoka? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi muko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Bas, mimi tumekuja hapa, hii ni siku ya tatu, na mimi nimetosheka ya kwamba safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imekamilika. I am convinced that ya kwamba hii mtu hawezi pitia pahali. Nilitaka nifike hapa Pwani na nimefika hapa Pwani, nimeona ni vile Kenya ingine yote iko. Tulikuwa pale Kisii one time, tukaenda Kakamega, tukaenda Jeri, tukaenda Masaku, tukaenda Nakuru, na hapa na hapa. Mimi watu ya Changamwe naomba tusaidiane, huyu Kasongo aende nyumbani kwa sababu ametuhangaisha. Na mimi nimetangaza vile Kasongo amehangaisha Wakenya, hata sisi tutamuhangaisha. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Nilimwambia Kasongo juzi, vile hatulali kwa sababu ya shida, hata yeye tutahakikisha halali. Tumemsukuma. Si umeona vile anakaa siku hizi? Umeona masikio? Kasongo asukumwe asisukumwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Nimeona akilia pale Tharaka, Analia machozi. Ameitwa hapo na Soprano kupewa Brufen. Kasongo apewe Brufen asipewe? Kichwa inamuuma. Alikuwa mlimani akatoa 50 million. Wakikuyu wakakula. Alipoondoka wakatoa t-shirt ya UDA wakachoma, wakasema one term. Ameumwa na kichwa. Soprano amemwambia kuja haraka ukunywe Brufen huko mlimani. Nimemwona kanisani akilia, oh, mimi ni rais, oh, mimi natishwa, ati ndio nipate kule ya mlima lazima niinamie mtu, lazima nipigie mtu magoti, oh, nimsafishie sufuria na masahani, oh, mimi siwezi. Sikiza Kasongo, wacha nikupatie habari. Hata ukipiga magoti wewe ni one term. Wacha Kasongo nikuambie, hata ukiosha masufuria na masahani lazima uende nyumbani, si ndio? Si ndio? Na nikuambie shida yako Kasongo ni tabia zako. Sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu na wewe, tulikuchagua ukasema utafanya kazi, kumbe wewe ulikuwa mwizi, umepora mali ya Kenya yote. Wewe ulikuwa muuaji, umeua watoto ya Gen Z, wengine umesema apigwe risasi mguu, umeuza port, umeuza Safaricom, umeuza Kenya Pipeline, umeuza Bomas of Kenya, umepora Kenya, umeuza kila kitu. Kwa hivyo hata ukipiga magoti hiyo nasema unaambiwa upige. Na sijui nani nakwambia upige magoti kwa sababu is a waste of time. Ati usafishe masufuria is a waste of time. Hata ukichukua watoto wetu uoshe, hatuwezi chagua wewe, tumemalizana na wewe. Ile kitu naweza kukuokoa Kasongo, labda tuongee na Wakenya wakupatie chance ujieleze. Kama unaweza fufua watoto wa Gen Z wale uliua, labda tunaweza kukusikiza. Kasongo asikizwe asisikizwe? Ahangaishwe? Ahangaishwe? Juzi nimekuwa na yeye pale Ol Kalou. Alikuwa amekuja hapo na ile kiherere yake. Akaambiwa wewe Kasongo, kuja pole pole. Hii boma iko na mzee mwenyewe anaitwa Riggy G. Yeye ndiye mwenye kusema hapa, kuja polepole na heshima, na usilete kiherehere na fitina ile umezoea, na usilete uongo hapa Nyandarua. Kabla hujaongea, wacha kiongozi wetu aongee, akuombee ruhusa ndio tukusikize. Nikapatiwa microphone. Nikasema hii mtu nimetafuta siku mingi. Hii Kasongo vile ametusumbua, vile ameua Gen Z, vile amepora Kenya. Nikasema Kasongo, umejileta nyumbani. Vile nimekupata, wacha nikupatie maneno. Nikasomea Kasongo dakika 30. Nikamsomea, nikamwambia wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo, wewe ni bure, wewe ni ovyo. Akakunywa maji chupa 16. Kasongo akaishwa siangaishwe? Akunywe maji asikunywe? Sasa huyu Kasongo nikamsomea na nikamwambia ukija hapa ukuwe na adabu. Umezoea kwenda kwa Wajaluo kutukana mimi na jamii ya Wakikuyu, hata kusema sisi ni wakabila. Sisi ndio tulikuchagua ukakuwa rais, na tukichagua wewe Kasongo, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Samoei Ruto, na tulijua wewe ni Mkale. Wewe unatukana sisi kwa nini? Ukome kunitukana. Na mimi nikwambie nikiwa hapa kwa Makuzo, hi cousins. Wewe Kasongo umezoea kwenda kwa Wajaluo kunitukana. Mimi nakwambia leo niko kwa my cousins hapa Changamwe. Kama wewe ni mwanaume kuja tukana mimi hapa Changamwe, utajua hujui. Harambee! Harambee! Tumekubaliana? Sasa unajua amekwama ati kwa hii mtu anaitwa Soprano ati amuokoe. Kasongo amefika mwisho. Ati anategemea Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya maharagwe. Mlichagua yeye? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Ati huyo ndio mtu unategemea. Sasa hiyo mtu akienda kumsaidia, watu wanaanguka na micheko. Ati mtu ya kusaidia Kasongo ile ametafuta, akisimama ni fire si fire.
Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Aende asiende? Hapa tumetangaza, tulikuwa Ukambani, tulikuwa Mlima, tuko hapa Changamwe. Tunatangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na kasia na takataka ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Governor Nassir, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Basi, si maneno ndio hiyo. Kiongozi wetu Kalonzo Musyoka ameongea. Hapa Changamwe, mwenye kusema hapa Changamwe ni nani? Ni nani? Ni Kalonzo. Kalonzo akiongea ameongea hajaongea? Iko mwingine ya kuongea? Amesema candidate wetu wa kiti cha governor ni Mohamed Ali. Kalonzo ameongea hajaongea? Ameongea hajaongea? Kalonzo akishaongea kuiko maneno mengine? Wangapi wanakubaliana na Kalonzo Mohamed Ali akuwe governor wetu hapa jijini Mombasa? Na huyu Mohamed Ali ni kijana shupavu. Kazi yake ya kwanza, na tumemwambia, ukiwa governor wa Mombasa utumalizie madawa ya kulevya yale yameletwa hapa na Hassan Joho, imeumiza watoto wetu. Tumemwambia governor mtarajiwa Mohamed Ali, ukipata governor uongee na sisi serikali kuu. Hii poti ya Mombasa bandari isiletwe watoto kutoka mbali, watoto wa Changamwe hapa na hapa Mombasa wapatiwe ajira katika bandari ya Mombasa, wapate riziki. Tumemwambia huyo Mohamed Ali, wewe ni shupavu, wewe huogopi mtu yeyote. Biashara katika bandari ya Mombasa ifunguliwe kila mtu, isifanywe na familia moja ya Joho. Kila mtu apate nafasi yake afanye biashara katika bandari ya Mombasa. Si tumekubaliana? Moha apewe asipewe? Anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Tumekubaliana. Sasa hapa Mombasa tusaidiane, chama ya Wiper, DCP, DAP-K, KADU Asili, tuongee mambo yetu, tujipangane, si ndio? Watu ya Changamwe mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Na ni mbali, mtafika siku gani? Mtakuja? Mtakuja? Mogokali. Mogokali. Mtakuja? Mtaletwa na nani? Moha. Wewe Moha. Wewe leta hii watu yangu hapa Wamunyoro wakuja wakule mali yangu. Mimi nimeshukuru sana. Wacha turudi Nairobi tukasukume Kasongo. Hii Kasongo ni mtu ya kuindwa usiku na mchana. Hatulali, tunalala tumefunga jicho moja, moja tumefungua. Si ndio? Turudi tukamsukume. Tukasukume Kasongo. Mtashikilia pande hii. Na amepanga kuja hapa kudanganya nyinyi. Akija mumlipishe bei kali. Bei ya kusikiza uongo iko juu sana. Pale kwetu tumeweka ni 7,000. 3,000 ya kuja mkutano, 2,000 ya kupiga makofi, 2,000 ya kucheka na kumuonesha meno ya watu ya Changamwe. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Anyolewe asinyolewe? Wacha tunyoe hii mulu ile mtu kitu amebaki naye. Si ndio? Si mtamnyoa? Mimi nimeshukuru sana my cousin, nitakuja tena na tena. Makazini wapendane, watembeleane na mtafutane na makuzo wengine. Wale wa Mijikenda mkae pamoja, wale ya Taita mkae pamoja, wale ya Taveta mkae pamoja, wale ya Mlimani mkae pamoja, wale ya Ukambani mkae pamoja. We are one great family, na sisi yetu ni mambo ya familia. Mnataka tukae kama familia? Wacha nione watu ya familia, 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 familia. Asanteni sana, thank you very much.
Sasa kesho sisi wenzake nataka natangazie.